Inakuwaje? Hii ni Mtaa kwa Mtaa, na kama kawaida bado tuko pande za Miritini Street 47, tukikwambia tunakanyaga maskani kwa maskani, hivi ndivyo tunavyomaanisha, na tuko maeneo ya Popote Kambi, moja ya bezi ambayo inapatikana maeneo ya Miritini, bezi fulani ambayo imetulia. Na uzuri wa Popote Kambi ni kwamba yani kila mmoja huwa anakaribishwa, isipokuwa tu wale ambao hawana nidhamu ndio wenyewe wanakuambia wanawekea mipaka. Ndio maana sisi tumepewa nafasi ya kuhakikisha kwamba tunakuletea Mtaa kwa Mtaa moja kwa moja kutoka maeneo ya Popote Kambi. Leo bana, tunapiga story na mmoja ya jamaa ambaye kipindi cha nyuma aliwahi kutumia masuala ya mihadarati, alikuwa mwathirika wa dawa za kulevya, lakini kwa juhudi na imani aliyokuwa nayo Mungu akaweza kumtoa katika lile janga na sasa hivi amereform, yuko vizuri. Tukasema leo tumlete kwenye kamera za FixTV ili uweze kusikia stori yake kwa ajili ya kuelimisha mitaa, ujue ni kitu gani kilichangia yeye kuingia na ni kitu gani ambacho kilifanyika mpaka yeye akajitoa. Amini kwamba kama pengine wewe unatazama na pengine uko na mtu ambaye amekuwa akitumia hizi vitu, kumtenga aliwezi kuwa suluhu, isipokuwa tukimweka karibu tutajua ni kitu gani kilichomuingiza na itakuwa vizuri kuweza kumnasua katika lile janga. Inakuwaje bro?
Poa bro.
Uko fiti?
Niko poa.
Kwa majina pengine kwa faida anayetutizama unaitwa nani?
Majina naitwa Sela Waluhu Hamala. Sela Waluhu Hamala.
Unatokea mtaa gani?
Toka Mshomoroni mlango 7.
Milango 7. Tukizungumzia kuhusiana na stori ya utumizi wa dawa za kulevya, pengine unaweza tuambia wewe ulianza lini kutumia?
Kwanza kutumia dawa ya kulevya sikumbuki nilianza lini, lakini kitambo.
Ndio.
Maana nilianza kutumia dawa, nilianza na bangi mwanzo mimi. Mimi na rafiki yangu tulianza na bangi mwanzo, bangi. Ikafikia mahali ile bangi ikawa sasa haitushiki ile bangi ile. Tukaanza kula ile bugizi. Wakati huo bugizi zilikuwa zauzwa shilingi 10, 15. Ikawa sasa kila mmoja achukua sacheti yake. Sasa yeye achukua sacheti yake, mimi sacheti yangu, tukachukua na bangi tukivuta. Tukaenda ikafikia mahali pia tukaona pia ina heshima yake iko chini.
Haina stima.
Ikabidi kwanza tukapiga donzi mimi na yeye, tukang'oa kitu, tukang'oa kete. Tukang'oa kete tukivuta.
Okay.
Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Mpaka ndo gari likawaka moto gari sasa. Unajua gari likiwaka moto kulizima ni ngumu.
Okay. Na pengine ulitumia kwa muda gani hiyo time?
Hiyo time hiyo unga kama za kama miaka kama 8 kama 9 hivi. Unga huo.
Okay. Kipindi unatumia kwa hiyo miaka 8 9, ulikuwa na familia ama?
Hapo nilikuwa na familia, hapo nilikuwa na familia.
Ndio. Na familia pengine ilikuchukuliaje wakati ama walipogundua kwamba wewe unatumia dawa za kulevya?
Sasa unajua ilifikia mahali sasa ikabidi, unajua kuna kazi nilikuwa nafanya kazi ya matatu, mimi kazi ya matatu nilikuwa nafanya, nilikuwa napata pesa. Sasa ikafikia mahali sasa ile kazi ya matatu ikawa hata kwenda kazi ikawa ni ngumu sasa. Kazi ikabidi mbona kwa maskani maeneo na vile unavyozidi kwa maeneo, unajua pale maeneo kuna watu wa aina nyingi.
Ndio.
Kuna kila aina ya mwizi. Pale kuna mwizi wa ndole mbili, kuna mwizi wa kusnachi, kuna mwizi azachukua boksi akaweka jiwe ndani akakuzia kitu kama kile.
Ndio.
Sasa mimi niliona mambo kwenda kufanya kazi za matatu sio nini, nikaona nikukana na rafiki yangu pale, tukawa tunaongea naye Peras. Sasa Peras ndio tukaangalia mtu wa kusoma, kwa kuangalia kama vile hivi. Sema huyu utaweza kumtandika huyu. Penda barabarani tuchukua kama vile boksi. Tutachukua kama boksi, tutachukua uchafu kama tukaweka ndani boksi nzuri lakini si chafu.
Ndio.
Tukaweka uchafu ndani. Tuangalia kama mtu kama tukutuku ama mtu yote yani kama itaingia na timing yote tegemea na timing. Kwa bibi bro tutamsimamisha bibi bro. Utakutupeleke pale fulani hapa paka pale fulani pesa ngapi? Oh, pesa kadhaa, oh, pesa kadhaa, oh sawa. Tuingiana napo unajua tuna pesa. Muhimu bora tuwe na simu. Tukiwa na simu tayari tutapona sisi.
Okay.
Bora muhimu tuwe na simu. Tukiingia pale kwa kama pale kwa tukutuku pale. Mimi sasa mimi najidaisha naongea na simu.
Okay.
Oh, halo vipi? Sasa basi ngoja basi mimi niko hapa lakini shapa na tukutuku. Hapa tuko na yule mzigo nakuletea. Kwa hivyo wasemaje? Na huyu jamaa ataka pesa yake huyu ashuke ende zake. Sasa basi ngoja niongee na jamaa, ngoja niongee na yule dereva nione kama atanisikiza poa. Maana mimi hapa na pesa nusu hapa. Amna kata simu. Vipi bro? Unatenga hapo nipatie huyu au tukifika kwenda kupatia wewe. Wewe sina tenga, wewe sina ngapi, wewe na vinane. Yeye ataka nipa pia poa, tembo, njera nini.
Mnaishi nayo.
Sasa yule jamaa akishanipa ile pesa ile, mimi ile pesa ile simwachii jamaa kadunda, nifanye kama nampatia lakini simpatii, ndabaki naso mimi. Mwambie dunda, akishadunda tuenda kama hatua fulani hapo, mwambie kidogo mjomba, hebu nisubiri kidogo hapo. Nisubiri kidogo, mimi nikienda nikipiga kona hivi. Maana hapo kwa begi hapa, ona na begi hapa na nguo na kofia nyingine na kofia nyingine.
Una change tu.
Naweza nikachange tena nikapita na hapo hapo.
Ah, story imeisha.
Sawa. Na story imeisha jamaa, hapa jamaa tushamuumiza mtu.
Okay. So hizo ni baadhi ya janja janja ambazo kipindi kwa hiyo system ndio ulikuwa mnazitumia. Lakini sasa mimi nilikuwa nataka kujua kipindi unatumia, familia yako ilipogundua wewe unatumia ilikuchukuliaje?
Familia kama kule nyumbani kule ilibidi wanitenge, maana nilikuwa sijua mteja akienda kwao kule lazima afuatwe fuatwe, maana kule nikienda kule nyumbani lazima mtu atumwangalie nitachukua nini, nitafanya nini, nitaiba nini. Lakini kwa bado nawaibia hivyo hivyo. Sijua mteja na timing zake mteja.
Okay.
Mteja anachukua kama sekunde kama 5 10 kukuibia wewe. Kwa hiyo mteja wewe enda na timing zake mteja.
Okay. So familia ilikutenga.
Yaani nitenge kaya kama naingia kule nini kawa nini kama sisi hivi naambia usije hapo nyumbani osu nini mambo kibao so ikabidi hivyo.
Okay. Na hiyo time pengine ulikuwa na familia yako mwenyewe umeianzisha, pengine mke na watoto.
Nilikuwa na mke na mtoto mmoja, nimezaa mtoto mmoja.
Okay. Iliendaje baada ya wao nao kugundua kwamba baba wa familia ameingia kwa hii system?
Yule bibi alikuwa alivumilia mpaka akisikia stori zangu nimeiba, sio nitaka kupigwa, sio nini kitu kama vile. Maana kuna time kwenda kwao, mamangu akimpigia simu yuaje, maana anambia basi sasa huku kumaribika, njoo ngene mtu wako kwa akaa akija yualia, mbona fanya hivyo, usifanye hivyo bwana. Sasa mimi nilifikia mahali mimi naona mimi bwana, na nikiangalia marafiki zangu karibu wote wamekufa sasa, yuko futi 6 sasa hivi mimi nimebakia na mimi sijawahi kwenda jela mimi. Mimi nikamwambia maana kuna siku moja mama mmoja alikuwa yupita, nilikuwa na rosto mimi na mwanangu, nilikuwa na rosto mwanangu haja kufa bado yuko rafiki yangu. Yeye bado atumia methadone.
Okay.
Sasa nikawa na rosto na kiu, sasa tukatafuta maji tukakaa pale kama hapa hivi. Tukaona kama mama vile yapita kama vile hivi, mama yapita kama hivi. Yule mama akamwambia mwanangu, ile mama ile pochi nenda nayo ile pochi ile. Kama kweli mama haja hivi mimi hata mimi sikumfuata hivi. Mimi nijua akifika kama pale kwa goli pale itakuwa time yangu mimi naishaingilia, na kuna watu sasa ilikuwa yote ni usiku kwa mchana. Kafika nilipofika hapo mahali yule mother akachukua pochi kabwa kura faster wa. Kabwa kura faster nikalianza nikafunguka mbio. Funga mbio yule mother ile akamuita mwizi mwizi. Sasa akaenda kule mimi nakimbilia ni anga zangu kule, hakuna vile mtu azanipiga kule. Yule mother akaita mwizi mwizi. Ile pochi nikaenda nayo. Ile pochi ilikuwa na kama simu kama hii mulika mwizi. Pale ndani ilikuwa na shilingi 5 ndani na ningeshikwa pale ningeuliwa pale. Pale nikasave.
Tano.
Ilikuwa na dala dala ile. Lakini hapo nikasave.
Okay. Ni kitu gani pengine ambacho unajutia wakati ukitumia dawa za kulevya ambacho mpaka sasa hivi ukifikiria yani kinakuumiza sana?
Ile ambayo pale ambapo kuna nakaa, nilikuwa nakaa mahali ambapo kwa silipi. Pale mahali nilikuja nikapauza, na nilivyouza ile pesa nikaenda vuta unga nazo zote pia. Hapo ndio kilifanya kitu kinifanya. Hapo na sasa pia familia sasa ni kama sasa sina familia sasa hivi. Maana ile mke ambaye nilikuwa naye alisafiri, lakini baadaye kama miaka mitatu tuongee mimi naye, maana nina cha mtoto kama design kama huyu, kana namshughulikia anapeleka skuli nini.
Okay.
Lakini kafikia mahali paka yule mke akatuma yule mtoto akaja akaibiwa, akamuiba skuli. Sasa hii sina, sasa mimi niko hivi tu hivi. Lakini kama mama yuko, lakini sikai karibu na yeye.
Okay. Sasa katika ile safari yako ya utumizi wa zile dawa za kulevya, ni kitu gani ambacho kilikuja kikakupa msukumo ukasema hii ni time ambayo mimi nafaa kuacha utumizi wa dawa za kulevya?
Ile pochi yule mama ilifanya ndaka nikufe, ile pochi yule mama ile.
Ile iliyokuwa na shilingi 5.
Na shilingi 5. Alafu na ingine kuna nini? Kuna mtu alimuzia simu ambaye alikuwa tumeiba hiyo simu hiyo. Hiyo simu hiyo wakati wa corona, ilikuwa wakati wa corona, wakati watu walikuwa ndio hawashikwi ile. Sasa ile simu kuna mtu nilimuzia, mtu nilivyomuzia ile simu ile. Nilivyomuzia ile simu, yule mtu akapigiwa simu. Maana simu ikakaa kama mwaka mzima ile simu ile.
Ile simu ile ikatrakiwa, ile simu ile akapigiwa simu akadanganywa, akaitwa polisi, akajipeleka, akadungwa ndani. Alipodungwa ndani ikabidi anitaje paka mimi. Anitaja paka mimi. Wale polisi sasa wakanipigia simu, wakaniita kule polisi kule.
Okay.
Sasa polisi wamenipigia simu, kafikiria polisi mara nipigia simu, yule polisi akaniambia kitu ambacho niko nacho. Akaniambia kuna kitu chako hapo uko, kuna mtu umemshika ako nacho, njoo shika, njoo angalia kama kamba ni kitu kama umjua mtu. Mimi kabidi nikafikiria ni kitambulisho ninacho, kwani nitia nini huyu? Nikasema kwa siendi. Sasa vile sikukwenda, ikabidi yule mtu sasa yule akamleta paka kwa mamangu mzazi. Akamleta kwa mamangu. Ikabidi kuongea na mamangu, hapo mamangu akanipigia simu. Niambia basi huku usije, huku noma. Lakini najaribu kuongea na huyu polisi naona vile itavyokuwa usije. Baadaye mama alivyoongea naye akanitoa katika ule msio, akaniambia bwana huyu bwana hahusiki na vitu kama vile.
Ndio.
Na akaniambia sasa wewe ukirejelea tena ama ile siku utakuwa wachomwa wewe, tutachomwa sote mimi na wewe kama utarejelea. Sasa ikabidi nikaanza kufikiria sasa ndaacha vipi ile dawa ile. Nikaa kuna methadone ile, ikabidi hata mimi sasa nijipeleke rehab.
Mwenyewe.
Mimi nijipeleke, nikajipeleka pale, kapiga kama wiki moja pale, nikachukuliwa, kaanza kunywa dawa, kakunywa dawa, kunywa dawa.
Okay.
Ile dawa imekuja kama miaka 5 na miezi 6 na siku 6. Maana ile dawa kwa lazima, ile dawa lazima unywe daily.
Daily.
Ukinywa leo, ukinywa hata unywe leo afu kesho usinywe.
Unarudi pale pale.
Itakuwa ufanye kitu kana unywe daily.
Okay.
Itakuwa unywe daily na pia ina rosto pia. Ile dawa ambayo tunatumia inashinda unga, ile dawa ambayo tunatumia ile.
Okay. Na sasa hiyo kutumia methadone sasa hivi tuseme umemalizana nayo.
Nilimaliza mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 6. Sasa situmii tena methadone, niliacha. Hata wale wenzangu ambao walitangulia wale sasa bado wanatumia wale, lakini mimi niliacha. Lakini
Sasa hivi familia inakuchukuliaje baada ya kugundua kwamba umetumia methadone mpaka umeacha na masuala ya madawa ya kulevya?
sasa mimi sasa na nyumbani kama kwa dadangu mimi nikalala wakaniachia pale kwa room fresh, ama ni kama nasikia njaa kaingia jikoni pale kapika. Lakini time huko nilivyokuwa mteja kwa hiyo haiwezi, ngumu sana.
Ngumu sana. Okay. Na pengine mother sasa na wife wameamua kurudi upande wako ama?
Mada kwa upande wangu kila sasa wife sasa ninavyokuambia sasa hivi kidogo ni kama bado tukosana mimi na yeye.
Okay. Sasa ukiangalia kuna ongezeko sana la mavijana ambao wamekuwa wakitumia hizi drugs. Wewe kama kijana ambaye umekuwa kwa hilo janga, unahisi ni kitu gani ambacho kama jamii tunafaa kufanya ili kuhakikisha tunawatoa mavijana katika ule mtego?
Sasa mavijana kuwatoa sasa, unajua sasa hivi vijana sasa hivi hawavuti unga, vijana sasa wanakula hizi tembe zinaitwa Cospam hizi za machizi hizi. Hawa vijana wengi ambao wapiga tu mapanga mara nyingi wanatumia hizo tembe hizo. Sasa pengine vijana kama mtu kama utakuacha kitu kama kile, kitu kama maana ile tembe ni za machizi. Na zile ukila zile lazima kuna vile za kupeleka zile. Ndio maana mtu kama atumia kitu kama kile akinua panga
Afikiri mara mbili.
apeleka.
Okay.
Sasa ni kitu kizuri, mimi kitu ambacho akamwambia wewe kama utumie kitu kama kile wewe unakata mtu panga. Maana mimi nakumbuka nilipokuwa mteja kupiga mtu 9 shampiga 9 panga, sijawahi kupiga mtu panga. Lakini kusinachi shasinachi. Lakini kama kwa shapiga mtu panga sasa ingekuwa nishakufa. Maana pia damu udai pia damu pia.
Okay. Nimependa sana hiyo semi ya damu udai. Ina maana ukitoa damu ya mtu, damu ya mtu itakudai. Lakini upande wa Popote Kambi bana, tuko na jamaa ambao wote tuko hapa base, na asilimia kubwa wenye tuko hapa wamesikia story ya kijana mwenzetu ambaye amekuwa akijihusisha na masuala ya dawa za kulevya. Pengine kunaweza kuwa kuna mtu ana swali ama ana point ya kutaka kuongezea, inakuwa vizuri tunapitisha microphone kwake aweze kuuliza swali ama kuongezea ile point yenye yuko nayo.
Sasa mimi siwezi sasa mingi kwa kitu chako mimi nataka kuwekenga kuregeshea. Sasa si mambo hayo sina sasa.